Africans wako Malawi. Wanakwenda Malawi kucheza na Silver Strikers, nao wamekwisha kuondoka jijini Dar es Salaam. Utakuwa ni mchezo namna gani kwa upande wa Young Africans?
Kama kuna michezo migumu ambayo kiuhalisia kwangu mimi nafikiri Young Africans wanapaswa kuwa nayo makini ni dhidi ya Silver Strikers.
Jamani, hatari.
Silver Strikers sio hatari sana, ila ni timu kongwe. Umeona eh? Timu kongwe na miaka zaidi hata ya 30 plus. Mabingwa mara 10 wa ligi ya Malawi. Simula vizuri eh? So ukiwaangalia hata ushiriki wao Malawi kwenye mashindano ya kimataifa, tupite hapa tuangalie Malawi alafu nitakwambia ndo utaona kwamba sio timu ya kuchukulia poa.
Hawa Silver Strikers hao.
Yaani Malawi nataka nikuonyeshe kwamba profile ya Malawi watu wakawa wakielewa ili wajue kwamba Malawi kwamba sio timu ya kuchukulia poa, sio timu ya kubeza, ni timu nzuri. Malawi walishika nafasi ya 4 kwenye group H kufuzu fainali za kombe la dunia wakiwa na alama 13. Sijui umeelewa vizuri eh? Wakiwa na alama ngapi? 13, 10 na ngapi?
13.
13. Na wachezaji wengi ambao wanacheza kwenye kikosi cha Malawi, wengi wao wengi wanatoka nje, lakini kikosi ambacho mara nyingi wanacheza Silver Strikers ni kikosi ambacho kinashiriki mashindano ya CHAN. Na wachezaji wengi ambao wanaitwa kwenye kikosi cha Silver Strikers ni beki anaitwa Maximilian Paipi. Sijui umeelewa vizuri eh? Ndio majina ambayo mimi nimeyafuatilia, nimeyachukua fast fast hapa, nikasema lazima niwaletee watu waweze kuwaelewa wachezaji ambao inaonekana watakuwa ni wazuri. Muone McDonald Lamek, hawa ni mafullback ambao ni hatari. Lakini katika mchezaji ambaye namfahamu amedumu kwa muda mrefu kwenye mpira wa Malawi ni Chimwemwe Idana. Chimwemwe Idana alikuwa Nyasa Big Bullet, namfahamu huyu. Na alishakuja hata na timu ya Malawi, hata kwenye mashindano ya AFCON amecheza sana, ni mkongwe kwa kifupi. Huyu ni kiungo. Ni kiungo mzuri, lakini umri umeenda. Simula vizuri, Chimwemwe Idana. Lakini mchezaji mwingine ambaye naweza nikawaambia sasa wanayanga wanapaswa kuwa naye makini ni mshambuliaji wao anaitwa Chinsisi Masonga.
Chinsisi
Chinsisi Masonga. Huyu ndio alikuwa top scorer wa msimu uliopita wa ligi ya Malawi
akiwa na Silver Strikers hao.
akiwa na Silver Strikers na alifunga magoli 8. Chinsisi Masonga. Huyu ndio mshambuliaji wao hatari na mshambuliaji wao wa kuangaliwa kwa ukaribu zaidi. Ana umbo kubwa, ananyoa kipara, anavaa jezi namba 9. Footwork yake ni nzuri, footless yake ni nzuri, ana uwezo wa kugongana kweli kweli na mabeki. Sio mchezaji wa kuchukulia nini? Wa kuchukulia poa. Sijui unaelewa vizuri. Lakini mmoja kati ya viungo ambao nimewafuatilia nikaona wanaimbwa sana katika nchi ya Malawi, jina lake kidogo linachekesha. Umeona? Ni Uchizi Vunga. Uchizi Vunga.
Uchizi.
Kiungo huyu, mshambuliaji. Uchizi Vunga. Sasa unajua unaweza kuelewa kama nakutania, lakini ndio majina hayo. Uchizi Vunga.
Nimeshangaa.
Kiungo fundi kabisa. Nimeona mmoja kati ya majina anaomba, nimejaribu kufuatilia, kuna mtu ambaye yuko Malawi, nimejaribu kuwasiliana naye, nimejaribu kuzungumza naye, akawa ananiambia Uchizi Vunga ni mmoja kati ya viungo ambao wanaimbwa sana kwenye kikosi cha Silver Strikers. Lakini wachezaji wengine ambao wamekuwa wakifanya vizuri zaidi kwenye kikosi cha Silver Strikers, mmoja kati ya wachezaji ambao ni hatari na Africa wanapaswa kuwa makini nao ni Binweli Katinji. Binweli Katinji anavaa jezi namba 14. Na wa mwisho ni Zebron Kalima. Zebron Kalima. Hayo ni majina ambayo nimewakusanyia wanayanga waangalie kwa ukaribu kwa sababu ni wachezaji wazuri, ni wachezaji ambao wanaweza wakawasumbua. Lakini kwa maana ya daraja kati ya Young Africans na Silver Strikers, Young Africans ni mkubwa mno. Ni mkubwa mno Young Africans kwa Silver Strikers. Hamgusi, hamgusi, hamgusi. Silver Strikers hawagusi Young Africans. Young Africans ni wakubwa kuanzia kihistoria, lakini sio tu kihistoria, na kila kitu Young Africans wamewazidi. Hata kwenye ranking Young Africans ashika nafasi ya 10 hivi sasa barani Afrika. Huwezi kuilinganisha na Silver Strikers ambao Kihistoria ni timu ya kawaida kiukweli. Ni timu ambayo huwezi kusema eti labda hii ni timu ya kutisha, labda itawatisha Young Africans, hapana. Kiukweli huo ndio uhalisia. Lakini ni timu ambayo kiuhalisia itawasumbua, sio kama vile Nsingizini Hotspurs. Nsingizini Hotspurs wanaweza wakawasumbua Simba kwa kiasi chake, lakini Eswatini sio kama Malawi. Malawi ni kiukweli ni taifa la mpira, tukiwa wa kweli kabisa.
Kwa hiyo unampa asilimia ngapi Young Africans kwenda hatua ya makundi ikiwa msimu uliopita hakufanikiwa kuingia makundi?
Yaani taifa la mpira. Msimu uliopita alifanikiwa Young Africans kuingia makundi, alitolewa kwenye hatua makundi Yanga.
Alitolewa hatua makundi.
Yanga ana asilimia kama 70 hivi za kwenda kwenye hatua ya makundi. Ana asilimia kubwa sana. Na hawa ligi yao bado inaendelea. Juzi nimejaribu kufuatilia kwenye mitandao, jamaa kanitumia baadhi ya video, walicheza mechi na Nyasa Big Bullets. Walifungwa magoli 2-1. Kwa msimu huu hawajaanza kwa huo ubora ambao watu wengi walikuwa wanaufikiria. Hawajaanza kwenye huo ubora
Ule bora ambao wengi wana
wengi walikuwa wanaufikiria. Kwa hiyo kwa kifupi, sio timu ambayo inaweza ikaja ikawasumbua sana Young Africans. Young Africans wakawa na pressure wakasema bana hizi, hapana. Ila Malawi ni taifa la nini? La mpira. Wanyasa pia wanajua mpira. Sio kama Waeswatini.
sio kama Eswatini.
Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo huo ndio uhalisia ambao nimejaribu kukupa ndugu yangu Ngwale kuhusiana na Silver Strikers pamoja na Nsingizini Hotspurs baada ya kufanya ubukuzi na udadisi kwa kina kabisa.
Bwana Mbukuzi, katika kupitia pitia nimeona kuna kitu uliandika hapa kuhusiana na rais wa Young Africans Engineer Hersi. Mechi 44, ushindi 25, sare 10, kupoteza mechi 9. Hizi ni takwimu za Young Africans chini ya uongozi wa Engineer Hersi kwenye michezo ya kimataifa.
Kabisa.
Nataka utupe dondoo kidogo, ubukuzi katika hili.
Hersi ni kiongozi mzuri sana. Mimi namkubali. Ukiniuliza unamkubali Engineer Hersi, nitakwambia yes, namkubali. Namkubali kama binadamu ambaye anajituma, anafanya kazi yake ipasavyo, na ni moja kati ya viongozi ambao tunawahitaji sana kwenye mpira wetu. Hata kama ana mapungufu kiasi gani, ni ya kibinadamu ambao kiuhalisia akikosea tutasema. Maana kuna watu wao wanataka Engineer Hersi akipatia tumsifie, ila akikosea tusiseme. Sasa mimi akikosea nitasema, na akipatia nitasema, na mimi namkubali. Sio vizuri? Namkubali kwa sababu ni kiongozi kwanza kijana. Kwanza kuingia tu Young Africans katika umri wa miaka sijui 30 plus, Yanga wakakuamini wakakupa uongozi mkubwa kuwa mwenyekiti ama president wa club is not easy. Na kama ni goigoi huo uthubutu wewe huwezi kuwa nao. Ila Engineer Hersi alikuwa na uthubutu wa kwenda pale Young Africans akaomba uwenyekiti. Can you imagine? Sio kitu kidogo. Lakini angalia alivyo transform Young Africans kutoka kwenye bakuli akaingia GSM, akajaribu kupambana kutafuta wachezaji wazuri. Leo hii tunazungumza Young Africans ndio wababe wa mpira wa Tanzania. Kwenye kila kitu wameongoza. Lakini Young Africans chini ya utawala wa Engineer Hersi Said wameenda finali ya CAF Confederation Cup. Young Africans wamefika robo finali ya CAF Champions League. Sasa unamkataaje huyu mtu?
Pandisha thamani ya klabu.
Unamkataaje? Si utaonekana chizi? Si unaona vizuri? Kwa nini mkatae? Afu binadamu mwenzangu, kwa nini nisimuombe mema aweze kufanikiwa zaidi?
Leo bwana kakwea pipa kwenda Malawi.
Yes, that is a president. Yule ni president wa klabu ya Young Africans. Kwa lazima aende akaisupport timu yake. Na ndicho hicho ambacho kinamfanya aendelee kuwa bora. Lakini kama haitoshi, muangalie. Amekuwa akijaribu kupita sehemu tofauti tofauti kujifunza namna gani ya kuongoza mpira. Lakini kama haitoshi, amechaguliwa kuwa rais wa AKA, kile chama cha vilabu Tanzania. FIFA pia amechaguliwa kwa moja kati ya wakuu wa moja kati ya kamati za FIFA. Sio vizuri? Haya ni mafanikio ambayo anapata kijana mwenzetu kutoka wapi? Tanzania. Kwa nini uchukie? Kwa nini uchukie? Kwa nini usimuombe Mwenyezi Mungu amsaidie afanikiwe? Simba na Yanga ni Simba na Yanga, watabaki kwenye upinzani wao na maisha mengine yataendelea. That is football. Akikosea Engineer Hersi tumkosoe, tumwambie hapo unakosea, ili Apate wake up call ya kujirekebisha. Hata mimi nikikosea Ngwale, una nafasi ya kuniambia ni umekosea, ila kama sijakosea unaniambia nimekosea, nitakwambia mimi sijakosea na tutasemezana na nitakwambia sijakosea. Ila nikikosea una haki ya kuniambia umekosea, na nikifanya vizuri nipongeze. Sio nikifanya vizuri unipongezi, alafu nikifanya vibaya unanikosoa. Nitasema
Tunaweza tukasema Engineer Hersi ni kiongozi wa mfano katika mpira wa Tanzania kwa vilabu vingine.
kwa vijana, sio kwa sababu washapita viongozi wengi wazuri. Simuela vizuri. Logic ya Tenga alishapita kama kiongozi wa mfano, kiongozi wa kuigwa. Washapita wakina Ismail Aden Rage. Washapita viongozi wengi ambao kiuhalisia wameushepu mpira kuwepo hapa, hata kama kuna mapungufu lakini walipita. Lakini kwa vijana, Engineer Hersi Said ni role model wa vijana wengi sana kwenye uongozi wa mpira wa miguu na uthubutu. Simuela vizuri. Hiyo ni heshima ambayo unapaswa kumpa kama kiongozi kijana. Sio uchawa. Tunampa sifa zake ambazo anastahili na ni heshima ya kipekee. Sio vizuri? Lakini pia kama kijana mwenzetu akubali changamoto za kukosolewa. Yaani asipende tu kusifiwa tu. Yaani umsifie tu, msifie tu, hapana, hakuna binadamu wa namna hiyo. Akishakuwa kiongozi wa kupenda kusifiwa sifiwa tu, kusifiwa sifiwa tu, basi hafai kuwa role model kwa vijana. Kama atakuwa ni kiongozi wa kupenda tu kusifiwa sifiwa tu, siwezi mimi kumfanya kuwa role model wangu.
Sawa sawa. Kabwe, nataka tumalize na hili hapa. Young Africans wametambulisha kocha msaidizi na wote wamekwisha kwenda nchini Malawi. Kuna kitu nataka kuzungumza, hatujapiga story kuhusiana na hili la kocha msaidizi wa Young Africans chini ya Romain Folz.
Tubaki na kauli ya Ally Kamwe, alisema kwamba ulikuwa ni uamuzi wa kocha Romain Folz na alimuhitaji yeye mwenyewe, anamfahamu vizuri Patrick Mabedi. Ana CV nzuri na ni pendekezo la kocha mkuu kwa maana ya Romain Folz. Kilichokuwa kinaleta ukakasi ni utambulisho ambao waliomtambulisha Young Africans, pira burudani. Sasa tukajiuliza kwa nini pira burudani alafu Patrick Mabedi na ni kocha msaidizi? Ndio maswali yalikuwa magumu hapo, si ndio? Kocha mkuu yupo, ambapo inavyoonekana mashabiki wa Yanga wenyewe wanaamini hapa hakuna pira burudani, ni pira mnuno. Mwanzo mwisho watu kununa, si ndio? Lakini alipokuja Patrick Mabedi akasema pira burudani. Ukimsikia Ally Kamwe anasema ya kwamba huyu ni kocha msaidizi. Inafikirisha? Wewe uone kama inafikirisha? Kivipi ni kocha msaidizi alafu pira burudani, alafu huku mashabiki wa Yanga wanamchukia kocha mkuu wanasema ni pira mnuno. Huyu ndio kocha mkuu ama huyu anakuja kusaidiana na huyu kocha kuendeleza pira mnuno? Au wote watakuja kubadilika? Au amekuja kumbadilisha huyu kocha ili timu icheze pira burudani? Maswali mengi yalikuwa hapo. Lakini mimi naamini kuna mtego ndani yake. Mimi naamini kuna mtego kwa sababu inawezekana Young Africans wakawa wanajiandaa pia na maisha nje ya Romain Folz. Kwa hiyo hata kama ataondoka Romain Folz, bado kocha atakayebaki kama msaidizi ana CV tena kumzidi hata Romain Folz. Kwa hiyo Young Africans wanaweza wakaamua kumteua Patrick Mabedi kuwa kocha mkuu wa timu ya Young Africans na maisha mengine akaendelea. Kwa kwangu mimi naona kama ni mtego pia. Ni sehemu ya maandalizi ya kujiandaa kuishi nje ya kocha mkuu Romain Folz.
Sawa sawa. Kabwe, tumezungumza mengi sana, lakini kwa upande wa kombe la shirikisho maliza hili. Azam Football Club, Singida Black Stars. Unawapa pia nafasi yao kuingia hatua ya makundi?
Yes. Yes, Azam FC wanacheza na KMKM ndugu zetu. Simple tu. Azam FC wakitolewa wanafaa kupigwa bakora, fimbo.
Weka sawa hilo kwamba Azam Football Club
Wakitolewa na KMKM, kaka, inabidi Watanzania wote tushike fimbo. Shika fimbo Azam FC, tutaenda kuwafumua. Of course KMKM ni Watanzania wenzetu bila shaka yote, lakini daraja la Azam FC ni kubwa zaidi kuliko KMKM. Kila mtu anatamani Azam FC aende akawakilishe kutokana na uwepo wa Florent Ibenge, wachezaji wazuri, uwekezaji uliowekwa pale. Ni mpira tunaheshimu na kadhalika. Lakini kama watatolewa na KMKM tena bila kuingia makundi na hii ndio nafasi yao Azam, Watanzania wote tushike fimbo, twende pale Chamazi, ni kuwatandika bakora viongozi wote.
Na wachezaji.
Hawataki mchezo sasa hizi.
Haki ya Mungu tena.
Ni nafasi yao hiyo.
Ni nafasi yao hii. Hii nafasi yao ya kipekee kabisa. Sioni kama kuna nafasi nyingine ya dhahabu ambayo wamepata Azam FC ya kwenda kwenye hatua ya makundi. Kwa Singida Black Stars, Flambeau wale wa Burundi bado wako kwenye ndani ya uwezo. Ukiacha Singida ugeni wake kama timu kwenye mashindano ya Confederation Cup, kwa sababu ni mara ya pili. Ni mara ya kwanza. Kwa sababu Singida ni nyingi zinachanganya sana, Singida nani, Singida nani? Singida hawa ni mara ya kwanza. Lakini wana wachezaji wengi ambao wamecheza haya mashindano kwa muda mrefu. Chama, Ucho, sijui muone kina Elvis Rupia na wakina Anton Trabilta. Ni wachezaji ambao wana uzoefu, wanajua sana, wanayajua mashindano nje ndani. Kocha mwenyewe Miguel Gamondi.
Na uzoefu na michuano.
Vibaya mno. Kwa ni nafasi kwao na wenyewe kutengeneza historia mpya. Mimi Singida sina wasiwasi nao kwenye mashindano ya kimataifa. Singida na wasiwasi nao kwenye mashindano tu ya ndani. Ila kwenye kimataifa wanaweza kupigana mpaka wakafa kule. Huo ndio uhalisia kabisa, bila shaka yote.
Wako vizuri sana. Bwana Kabwe, tumezungumza mengi sana. Una neno lolote kwa mashabiki ambao kila siku wanasubiri uzungumze neno kwa ajili yao?
Abi, nashukuru kwa kunifuatilia, kwa kunisapoti, na washukuru sana kwa sababu wao ndio wamenifanya mimi kuwa hapa nilipo. Bila wao hakuna mimi. Mimi nawashukuru sana mashabiki zangu, waendelee kunifuatilia, wasinichoke, ninapokosea wana nafasi ya kunirekebisha. Umeona, na ninapopatia pia wana nafasi ya kunipongeza kwa sababu huwezi kuwa bora tu. Mimi ni binadamu, sijakamilika. Aliyekamilika ni Mungu pekee. Na makosa yangu nakosea, napatia, umeona. Kwa hiyo ninapokosea wala wasisite kunichana, nichaneni ili mimi niwe bora zaidi, kwa sababu mnaponichana ndo naendelea kuwa bora zaidi. Ukinichana, ukiniambia ukweli nikikosea, ndo unanifanya mimi niendelee kuwa imara zaidi. Siwezi kukununia, siwezi kufanya nini, ila kwa staha.
Kuna watu wanakuja na lugha mbovu.
Nikosoe, jaribu kunitolea comment nzuri kwa staha, sio matusi, unanitukana, kejeli nini. Mimi mwenyewe sikuachi, napita na wewe na mimi ukitukana na kutukana, na tunaenda wote sawa. Sikuachi.
Shukrani sana Bwana Kabwe.
Nashukuru sana.